Kama ni mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii, naamini utakuwa umekutana na video clip zikimuonyesha baby mama wa Diamond Platnumz kutoka +254, namzungumzia Tanasha akiwa Tanzania. Lakini bado hajaweka wazi kama amekuja kwa ajili ya media tour au shughuli zake za kibiashara au kuna kampuni imemuita kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi. Tumekuwa tuna mahusiano mazuri kati ya wasanii wetu na wasanii wa Kenya pia, kwa sababu tumekuwa tukiona mara kibao pia wasanii wetu wakitoka hapa kwenda Kenya kwa ajili ya kufanya shughuli tofauti tofauti. Rayvanny pia CEO wa Next Level anaposti huko Kenya National Park, so anaendelea pia kuitangaza Kenya vizuri, na Tanasha akija huku kunakuwa kuna uhusiano mzuri wa kibiashara na mambo mengine yanaenda. Lakini comments zimekuwa ni nyingi sana kwa mashabiki wakiwa wanauliza imekuwaje kimya kimya sana na hatujaona chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwenye baadhi ya videos ambazo wameshare watu tofauti kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, mashabiki wamekuwa wakiuliza imekuwaje, mbona imekuwa kimya kimya sana, anakimbia hizi drama Diamond, Zuchu na vitu vingine kama hivyo, au ni nini hasa ambacho kimemfanya Tanasha Donna adondoke Bongo lakini iwe kimya kimya kidogo, yani sikutane na watu wake wa karibu. Tumezoea mara kibao akija hapa anakutana na familia ya Diamond Platnumz na baadhi ya watu wa karibu, lakini imekuwa tofauti kidogo, au ameamua pia kutokushare kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hizi ni comment za baadhi ya mashabiki kwenye post za Tanasha kuhusiana na yeye kutokuonana na Diamond kwa namna yoyote ile. So mimi nimekusogezea video clip za baadhi ya matukio yanayoonyesha Tanasha akiwa hapa Tanzania, na wewe utaniandikia comment yako hapo, unahisi kwa nini imekuwa hivyo, au unahisi kwa nini mashabiki wanahoji kwa Tanasha kutokuonana na Diamond kwa kipindi hiki hapa. Tatizo litakuwa ni nini hasa? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na taarifa zote ambazo ziko huko kwenye mitandao ya kijamii, na hakikisha nakuletea hapa kwa ukubwa zaidi. Asante kwa Supermet pamoja na Farasi, huu ni usafiri wa mtandaoni ambao unakuwezesha wewe kufika sehemu yoyote ndani ya jiji la Dar es Salaam. So request sasa hivi kuna ofa kibao kwa ajili yako, fanya hivyo. Hata kama una kiswaswadu pia unaweza uka request. Kuna namba zitapita hapo, unaweza ukawapigia alafu ikawa fresh kabisa. So endelea kufuatilia, hakikisha umesubscribe, lakini maoni yako ni muhimu sana. Huyu hapa Tanasha, dondosha comment yako.